Basi kama mkubwa amsalimii mdogo, basi tumia ukubwa wako kutatua shida zako, maana Mungu pekee ndiyo mkubwa.
Sasa mimi uongo wangu uko wapi? Ikiwa nimetoa maelekezo ya kweli tu na maelekezo yangu yanajieleza, au mnataka nisemeje?
Hayo ni maneno tu Kipala, nimeshaambiwa sana, lakini katika vitendo wanashindwa.
Nakuomba sana, usije ukajutia maamuzi ya kuolewa na wewe.
Ina maana hujui eh? Utambui kama mdogo wako ni kikojozi? Sasa basi, sina pesa ya kununua magodoro kila siku. Sipo tayari kutiwa aibu kwa marafiki zangu mpaka ndugu zangu.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma, kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Mpaka nakufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tufedhea. Wingu limetanda, sioni mbele, sioni mbele. Kwangu mikisanga, kwa watu sherehe, kwa watu sherehe.
Acha tu mume wangu, nitafua mwenyewe.
Hapana, kukusaidia ni wajibu wangu. Kuna sehemu baadaye nataka nikupeleke,
Ni sehemu gani hiyo?
utaijua tu pindi tukifika hiyo sehemu.
Oi bwana Mibange, tamba pande zako pande zangu, wao tambi umeyakanyaga leo. Mibange tu.
Mimi naona kama una manganuka manganuka tu kama mwali vile ametoka mkoleni.
Oya, unaniita mimi mwali? Kwa hiyo maana yake mimi mwali tena kama mwali mwali mpya, si ndio?
Kwani wewe unajionaje?
Oya, mimi muuni long time ago. Long time ago. Chochote kile naweza kufanya.
Sasa sikia mwanangu. Mimi nilimfuata huyo hapa mdogo wako huyu, nina jambo naye. Sasa wewe endelea kumanganuka manganuka. Nitakuja kubadilisha mawazo yangu sasa hivi hapa.
Anichukuliaje? Hizi dharau hizi.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima
Upendo na uvumilivu ndio silaha pekee inaweza kulinda ndoa yako ndugu yangu. Tazama mimi na mke wangu
yangu yametanda wingu, hatima
tunapitia changamoto nyingi sana, lakini hizo changamoto tunazifanya ni sehemu tu ya maisha ya mwanadamu.
Lakini wakati mwingine changamoto zinapozidi zinakukosesha imani kabisa kaka.
Nalijua hilo kaka, ila unapaswa sasa ukaze moyo kama mwanaume kaka, kwa sababu matatizo hayaishi, na hizo changamoto ndio sehemu ya kipimo cha ubinadamu.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima
Kaza moyo, yataisha tu.
ipo dailema. Maisha.
Kuna muda natamani kufa, lakini naogopa. Hofu ya Mungu imenitawala moyoni.
Sandra rafiki yangu, hakuna mwanadamu asiokuwa na mapungufu, na sioni sababu yeye kutafuta kifo kabla ya muda wake.
Mimi rafiki yangu, nakupenda sana.
Umekuwa mstari wa mbele kwa kila hali inayonitokea. Wewe ndo rafiki yangu uliobakia, wengine wote wamenikimbia.
Kwanza nikupe pole sana rafiki yangu. Pili, Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Siwezi kukaa mbali na wewe. Siwezi kukutenga eti kwa sababu ya tatizo lako la kukojoa. Nikuahidi tu rafiki yangu, nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Oya, simameni hapa. Sijajua kuwa vikojozi wanakuwaga na dharau kiasi hiki. Ina maana hamnioni au dharau mpaka mnashindwa kunisalimia.
Kwani wewe shida yako ni nini? Au salamu wewe inakusaidia nini hasa?
Alafu wewe dogo, toka umuoe ukikojozi mwenzio, siku hizi umebadilika sana, umekuwa na dharau. Akati mwanzo ukipitaga nyumbani ulikuwa unaniamkiaga.
Acha mme wangu, huyu mwanaume mjinga alokosa akili.
Kama yeye ni mjinga, basi acha nimpe elimu ya makonde sasa hivi.
Vipi, umepanic? I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. Alafu niguse nikuchane chane na viwembe. Na nitakupiga pigo moja tu. Linaitwa don't touch me. Na kugusa alafu sikugusi. Mimi nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu. Mimi na mkanda wa karate mashwati. Siku nyingine ukirudia upuzi wako nitakupiga kwa dakika 2 pigo moja kwa sekunde 6. Just do it. Efficiency. Formation Congratulation Question Association.
Maisha yangu yametanda,
Vikojozi hao.
hatima yangu
Nendeni mkatoe magodoro muanike. Vikojozi wakubwa. Angalia na shati lake kama dokta wa viroboto.
wingu, hatima yangu ipo dailema, dailema.
Mume wangu, kiukweli Sandra anateseka sana. Na hata sijui namsaidiaje rafiki yangu.
Na lile tatizo sio tatizo la hospitali. Lile ni tatizo la asili kabisa.
Kwa hiyo afanyaje ili tatizo liishe kabisa? Maana anateseka mpaka namuonea huruma.
Cha kufanya wale wanatakiwa wamtafute mganga mwenye ukweli ndani yake. Sio hawa waganga tu wa smartphone kila siku. Atafutwe mganga kweli kweli. Watangaika, lakini mwisho wa siku akimpata mganga wa ukweli, ile tatizo limeisha.
Hapo sasa ndipo kukaa na mwanaume mwenzio kumuelewesha hili jambo. Hatafute njia ya kumsaidia mke wake.
Talifanyia kazi hilo.
Nitashukuru maana namuona rafiki yangu anateseka sana.
Na machungwa umenunua wapi? Maana matamu.
Wewe naye mpenda matunda. Si nimenunua hapo kwa Mama Juma hapo.
Matunda ndo afya mke wangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo dada yako hakukuaga anapoelekea, na mpaka sasa hujui yuko wapi, si ndio?
Ndio, mimi sijui chochote. Yaani kama vile ulivyokuwa wewe haujui, hata mwenyewe sijui. Na nilipozungumza na Nancy
Hata maelezo yake hayajitoshelezi kabisa. Kwa hiyo Nancy mwenyewe hajui, wewe kaka hujui, na mimi sijui. Kwa hiyo wote hatujui.
Ah! Unajua hii familia inanivuruga sana. Kama mazombi yani. Leo hili, kesho kile. Wadogo zangu mnanichanganya sana.
Yaani kaka, unahisi umechanganyikiwa peke yako? Hapa hujachanganyikiwa peke yako. Ikiwa wewe ni mkubwa, anayefuata kwenye familia hii ni mimi, hata mimi nimechanganyikiwa sana tu. Na ukisema familia hii ni mazombi, ndio unazidi kunichanganya. Kwa sababu kama familia hii ni mazombi, alafu sisi tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, manake Nancy zombi, huyo aliyokuwa huko chuo naye zombi, huyo aliondoka zombi, mimi zombi, na wewe kaka ni zombi. Sasa wasiwasi wangu wewe ni zombi mkubwa.
Unajua nini? Hili banga langu hili ina madude mengi sana yani. Yaani kama nachomoa hichi kichwa afu namkabidhi mtu anaweza akafa hapo hapo. Alafu unajua mimi mawazo yangu yote yani sifikirii kabisa kukaa katika hii nchi. Yaani mimi nina ndoto za kwenda mbali sana. Yaani padogo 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 basi sauzi. Yaani ikiingia mtoni tu hapo. Yaani kurudi tena hapa. Oya. Siingie. Alafu mimi sikuachi wewe.
Kumbe ni mshenzi eh? Unaonekana huna akili vizuri, huna adabu, huna heshima kwa watu kwa ajili ya hiki kitu. Eh? Sasa basi, inua hizo fito zako sasa hivi uelekee nyumbani kabla sijakupasua.
Mkeo umeshindwa kumchunga sijikojolee. Ndio itakuwa mimi mtu mzima ninayejielewa. We mshamba nini?
Unaniambiaje?
Oya. Za wapi babu hizo? Mbona za kishamba sana hizo. Wewe huyu mdogo wako mimi demu wangu ujue. Alafu umetukuta katika mikato yetu najua. Na mwenye dada siku zote akosi shemeji. Kwa ujue kabisa mimi shemeji yako. Kwa mkuta dada yako kwenye starehe unataka kuingilia nini? Nasikia. Nitakuchenjia sasa hivi. Bila shaka unanijua vizuri. Potea. Sema naweka uzu. Yaani wewe ukiniona mimi unapenda kuvimba. Yaani unawapasukia mpaka kaka zako.
Ah, dada, mimi niseme karibu sana. Ah, umesharudi nyumbani. Ujisikie upo nyumbani. Usiwaze tena ya huko shule. Tunajua umefeli, lakini kufeli shule sio kufeli maisha.
Kaka. Hapo mimi siungani na wewe. Yeye kamesha feli. Amefeli kweli kweli. So usimtetee bwana, unamtetea vipi?
Butua, sasa kwenye maneno yangu mimi niliyoyasema hapo nitakuwa nimekosea nini?
Sasa ulichokosea kaka, kumbuka kabisa. Kumbuka vizuri. Kumbuka tuliuza mashamba ya urithi ili huyu akasome. Aya, kiko wapi? Hayo mashamba tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu kingine cha maendeleo tukafanikiwa sisi. Eh? Sisi familia yetu hatujasoma. Wewe kaka mkubwa hujasoma. Mimi sijasoma. Hawa wadogo zetu ndo matatizo kabisa. Tulikuwa tunawekeza kwake huyu ili atusaidie sisi.
Ili hata katika familia yetu basi tutoke kimasomaso, mmoja wetu amesoma. Haya, amerudi naye bungaa, kwa tunakaa. Na kinachouma zaidi ni hizo pesa au mashamba, tulikuwa tuna uwezo wa kufanya vitu vingine. Wewe unadhani kaka tulikuwa tunawekeza kwenye hayo mashamba hadi sasa hivi tungekuwa tuna vitu vingapi? Tungekuwa tuna maendeleo kiasi gani? Alafu unasema kiko sawa, kiko sawa vipi? Sio kuchekea mambo hayo bwana.
Yaani mimi nilijua unaongea points, kumbe unaongea utumbo.
Unasemaje?
Sasa mimi nilipanga ni feli. Halafu hayo mashamba walivyouzwa, na wewe si ulichukua pesa ukaenda kumuoa yule mwanamke wako mchoyo na mroho.
Kaka mwambie achunge mdomo wake. Si unaona anachokifanya hapo? Eh?
Mimi bwana malumbano mimi sitaki. Sitaki kabisa maugomvi hapa.
Yaani unipige kisa nimeongea ukweli?
Unamwona? Unamwona? Ananitonyesha kidonda, ananitonyesha, anazungumzia mambo ya hovyo ya zamani, hayo mambo ya zamani yanakujaje? Angalia wewe. Umenyamaza tu kaka, mtoto wa kike anazungumza unanyamaza tu. Uone kama ananitonesha hapa? Eh? So matusi haya. Kwa nini anazungumzia haya mambo sasa hivi?
Sasa unajua wewe unadharau pia. Huyu dada yetu, eh? Maneno gani unamletea haya?
Kwa hiyo kama dada yetu, kwa hiyo anikosee mimi ninyamaze?
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nimpige, si ndio?
Ikiwezekana mwadhibu. Asina nikosee mimi kakake. Afu wewe kaka si mkubwa.
Umri huu mimi nimpige, ndio kuonekana mimi sasa namtaka dada yangu, si ndio? Sikia nikwambie, huyu kama kashafeli kasharudi nyumbani basi. Eh? Mbona mimi nimefeli? Nimeharibu nini? Nikipanda miogo shambani sinaota, kwani ukifeli ukipanda miogo yote?
Hilo ndo tatizo letu sisi kaka. Sisi ambao tujasoma ndo tatizo letu. Yaani mtu aliyefeli katika shule tunamuona sawa tu. Kwa sababu tunakuja kuungana naye huku. Eh? Na kaka mimi nakwambia, hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Kama tuliwekeza kwake alafu katufelisha, sisi tunakuwa tatizo tena lingine.
Mimi mbona nimefeli na miogo napata nikilima?
Kazingua.
Mimi mbona nimefeli?
Sasa kaka unahisi wewe ni mfano mzuri? Ah, wewe unahisi kaka ni mfano mzuri? Ah, tuna kaka ambaye anafanya biashara za miogo. Wewe ushaikuona miogo mtu anaendelea? Kaka, wewe endelea tu. Si unaliona ile jambo liko sawa? Na wewe umelivaa kabisa unaona liko sawa? Ila tutakuja kuwa wachawi sisi tukiwa uzeeni. Na kuhakikishia tutakuja kuwa wachawi tukiwa uzeeni. Tuendelee kuangalia.
Hiyo roho yako tu ya kikeni hiyo.
Sawa, wewe endelea na tabia yenu ya kiumeni.
Kwa hiyo ndio ukaamua kwenda kwa mganga ili uolewe na kakangu, au sio? Na ndio maana mimi nikaficha ukweli siku ya ndoa yenu. Sasa umeyakanyaga, umekuja mwenyewe kwenye utawala wangu. Nadhani unakumbuka vizuri ulichonifanyia.
Kwani dada alishai kupiga tukio kikojozi?
Ha! Kumbe ni kikojozi. Ndio maana toka nimefika hapa nasikia harufu za mikojo.
Tayari najua ushapandikizwa chuki juu yangu na kwa wifi yako pia, lakini kaa ukijua mimi bado ni kaka yako na heshima ifate mkondo wake.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia, oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona, huruma kama madawa yote nishatumia, lakini
Mbwela, unanishangaa nini? Mimi mwenyewe.
Nakushangaa kwa sababu ni ghafla sana. Yaani ile paa kama mzimu vile.
Ulikuwa unaenda wapi?
Naelekea hapo kati hapo kidogo kuna mazingira yangu fulani nayafuatilia.
Rudi ndani basi. Nimekumisi sana mwenzio. Mwili wangu umemisi shuruba zako.